Sema iko wazee walikuja hapa juzi wakaniambia kuhusu ile shamba ya jua kali iko hapo Kyoto. Walikuwa wameongozwa na Bwana Njoroge na tukaongea, nikamwambia, nikapigia DC simu nikamwambia mkuje hapa leo. Sio kama mnasikia mpaka pale mwisho. So ile kitu imetuleta hapa leo ni kwa sababu unajua hiyo shamba mnajua imekuwa na shida mingi, iko officials, na mimi nikawaambia hata mmekuja, hata wengine tena walipiga simu wakasema hawa, anasema kila mtu asime simu. Hii watu ni ngumu. Ama muweke yenu ikuangi na mahali unawekea silent. So tukasema tukuja hapa leo kwa sababu hiyo maneno ya mashamba iko kwa county government na national government, in the sense that hiyo jua kali kama watu wamechukua, huyu mdosi ndiye anaweza tueleza, lakini kwa sababu pengine mnaweza tueleza nyinyi, chairman wenu ni nani? Wale mlichaguana, huyu si wa chairman, ni wewe. Sasa simama utueleze, utuambie historia just for 2 minutes, kwa sababu sisi tunataka kwenda kupeana pesa huku chini. Uko na mic? Oh, hiyo ni yenu.
Halo, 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 hamjambo tena.
Ongea na sauti ya.
Kwa jina ni Peter Njoroge. Mimi ni mmoja wale waanzilishi wa Jua Kali 1970. Na nafikiri tumekuwa Jua Kali muda mrefu tukifuata tuko
Tueleze kuhusu shamba. Unajua kama mnataka tusaidiane, tukianza kila mtu aseme historia ya hiyo, wewe tueleze, tuambie shamba iko wapi na nini inaendelea.
ya sisi. Kuna kiwanja tulikuwa napatiwa na former president aliyetuacha, President Arap Moi. Tulipewa 1985 hiyo ploti, lakini mpaka wa leo tumejaribu kufuata, kila wakati kunakuwa na wrangles, na ndio juzi tulikaa tukaamua tukuje tuone our MP tukitafuta direction na tupatie mwelekeo, na ndio sababu tulikuja wakati wa Friday, akatuahidi tukuje wakati wa leo Monday 8:30 ndio tupate ufafanuzi zaidi ama tuambiwe mambo ya vile kiwanja kimekuwa.
Kwa mama yule anakuja kwanza, ofisi yangu hapa.
Nafikiri hii ndio sababu imetuleta hii hapa, na lengo letu ni kutafuta hiyo mambo ya hiyo kiwanja.
Shida ni nini?
Shida sa kumekuwa tukijaribu kwenda pale, kunakuwa na mafurutano mengi sana.
Na nani?
Jua Kali tuko group wengi sana, nafikiri tumekuwa wengi sana.
Unajua ndio mko wengi, lakini mmetaka kuenda, lakini nani huyo mnakutana naye?
Sasa finally tuliambiwa kuna kesi kotini, hiyo shamba iliuzwa, na kwa hata 28th of last month May kulikuwa na kesi kotini kulingana na ile ofisi ingine ya Jua
Eh.
Nani alipeleka kesi kotini?
Kali, nafikiri akina Sumta. Na kesi itasikizwa tarehe 30, nafikiri ndio itakuwa determined.
Nani aliuza shamba?
Tujui, ndio tunataka tujue, sababu tumejaribu kuangalia. Kuna mtu alikuwa anaitwa Barano,
Lakini hebu niulize.
Unajua sasa hiyo kumaanisha there is another group which is not here.
Yo, of course I know there is another group. Unajua iko group nyingine ile inaongozwa na hiyo mama.
yeah,
Lakini sasa nani alipeleka yule mtu mnunuzi? Nani alipeleka mnunuzi kotini?
ile ofisi ya kina Assumpta.
Mko na sasa mtu.
Tulienda kwao juzi, eh? Sisi tukikaa kwa, unajua hawa ndio tulianza na hawa Jua Kali zamani. Tulienda kwa kina hiyo ofisi ya kina Assumpta tukitaka kujua, sababu tuliwaambia tunataka kuja kuona MP.
Na DC ayo alikuwa ananiambia iko watu walikuwa wameenda polisi. Iko watu walienda kwa polisi kuenda kutaka ile watu walikuwa wastakiwe. Hii barua ndio hii, maybe utawasomea. Endelea tu, wacha nione seneta mwingine hapa.
Yeah.
Wacha endelea na huyu. Wacha nione mkubwa mwingine ametoka Nairobi. Naona mkubwa mwingine hapa. Endelea naye, wacha wafanane.
Sawa.
Yes. Unajua nyinyi mmekuja kwa mheshimiwa mnataka solution, si ndio?
Yeah, tupate solution.
Lakini imagine if we start doing case hapa kwa ground, whereas the case is in court, what will happen?
We wait for yeah.
It will be a contempt of court, nini? Court process. Ama Josh ni aje? Yeah, it will be a contempt of court process because in 2021 ODPP alidirect ya kwamba this is a contentious issue that arises from the matter of ownership of land and LR number 15155, 15 151 niyo
Nafikiri ndio hiyo.
Which is 13 acres between Juakali and Kibigor Self-Help Group. We do concur with your recommendation that the matter can be best resolved through civil redress in order to establish the rightful owner of the said property, and also noting that various authorities confirmed that the above group did not exist in their database. So imekuwa handled na nani? Na ODPP. So ile kitu nini, I don't know, hapa nitataka nini, kama kuna kesi iko kotini on the same, mkitaka tuserviwe, tutaserviwa very soon. In fact, if we continue doing nini, continue talking about that case in court, tutaserviwa very soon for contempt. It is better tujichague sisi watu kidogo, tujue vile tunaweza kufuatilia the case, or we are enjoined in the case in court, so that tumjue vile kunaenda, kwa sababu there are two groups, kuna Jua Kali na kuna hiyo Kibi, mnaita nini? Kibi? Okay, ni Kibikot, Kibigor, sijui, hebu patia nani aone hiyo barua. So kwetu sisi, sometimes sitting down on a case which is in court is not okay. Sijui kama mna understand hata nyinyi, kwa sababu mtatuweka kwa shida sisi wote.
Kidogo, what is there? Sisi hatukujua kama kuna kesi kotini, sababu si tunajua tulipewa kiwanja pale na late president alitupea kiwanja pale, na vile ilikuja kuwa imeuzwa ama tumesikia hiyo mambo sasa ndio
Unajua ukisema imeuzwa, tuambie ni nani ameuza.
si mimi naona mkisoma pale kuna hiyo kesi kotini.
That one is a case between two people.
Yeah.
Hata mtu anaweza kuwa na shamba na wewe utokee useme hii shamba ni yangu, na huyu atokee aseme hii shamba ni yangu. Na kama imeuzwa, tuambie ni nani ameuza so that the DCI can pick it from there.
Sasa nafikiri wale watu wa jua kali kule walituambia tulikuwa na former chairman alikuwa anaitwa Barano.
Eh? Yes.
Hawa ndio tunasikia alikuwa anaitwa Kijaka Peno Bidao ndio alikuwa chairman wetu, na hawa tukifuatilia tunaambiwa ndio waliuza shamba, sababu hata tunajua mambo yetu, hata hiyo mambo ya plot hiyo ya jua kali ilikuwa handled na watu na ofisi ya jua kali, nafikiri ni Minister of Trade kule, watu wa Jua Kali Association ndio walikuwa na handle hiyo mambo hiyo plot, of which yeah, hata walikuwa hapa Dumu House, tukipewa hiyo kiwanja walikuwa hapa Dumu House.
Jua Kali Association wako still hapa in Nakuru?
Sasa ofisi ya Jua Kali office iko association iko tu hapa Nakuru.
Nani, hebu tufanyie from the point of sisi hatuelewi, si ndio?
Yeah.
Sio utuambie tu, si ndio?
Ofisi basi iko hapo, kuna ofisi hapa Nakuru ya representative wa Jua Kali. Yeah, lakini of which hatujaenda kule ofisini.
Mjaenda.
Sisi tulikuja hapa,
Is this a new office? Because mnasema kuna ofisi ingine.
sisi ndio sasa sisi ndio wale wazee tulikuwa ndo 1970 ndio tulianza jua kali Nakuru. Ndio tulianza Nakuru hapa jua kali kabla ya kuwa na jua kali nyingine. Hawa ndio waanzilishi wa jua kali hao unaona. So ndio tunataka kujua kama kuna anything plot iliuzwa namna ama ilipeanwa namna gani. That's where we are, na ndio tunakuja kutafuta tujue ukweli wa hiyo plot. Sababu sasa jua kali tumekuwa na shida kubwa sana. Hata ile plot pengine hiyo inasemekana eka 13, tulikuwa tukijua it was 21 acres. Tukakuja ikakuwa imekuwa hived ikabaki eka 13.
Nani alichukua hiyo ingine?
I don't know, tu kusikia tu na vile tukaona kumejengwa nusu. Naona? Sasa sisi kile kinatafuta. Jua kali zimekuwa nyingi sana na hatujapata hata usaidizi ama mahali hata moja. Hata kama tutakiambia tutarudisha ama ile plot itakuwa bado ni yetu, bado itakuwa ile hata haitoshi mahali. Tukakuja kuleta malalamishi yetu hapa kwa mheshimiwa, atuangalie na hata vijana wetu vile wanaweza kusaidika.
What we are going to do, maybe because we don't.
Mjui?
Hatujui, hatujajua.
Eh?
Nimesikia akisema kesi inakuja siku fulani.
Kwa ile ofisi pale wakanipa
Unajua kama mnataka msaidiwe, lazima muende mtafute wale officials walikuwa na hiyo Lazima mkuje pamoja. Kwa sababu wao ndio wanajua. Sasa unajua kama wangejua hapa wangetueleza waseme kesi iko mahali fulani nini hivyo. Oh, nilikuwa nimesahau huyu. Sasa mdosi, karibu sana. Karibu.
Okay.
Kuna hiyo group ya Assumpta. Kulingana vile naelewa, kuna hiyo group ya Assumpta na sasa kuna watu wa Jua Kali ndio wanang'ang'ania hiyo shamba.
Hapa si hao ni watu ya jua kali nyinyi.
Yasini watu wa jua kali.
Assumpta na yeye ako na group ingine.
Hiyo ndio tunasema ile grupu ndio walipeleka wale watu kotini. Lakini na hawa wamekuja nyuma kwa sababu shamba kuchukuliwa ilikuwa na wakina Assumpta walikuwa naye. The question ile mimi nauliza, wakati ilikuwa inachukuliwa walikuwa wapi? Nani yako na title? Hiyo shamba by the way inakuwa na title?
Hatujajua kama ishakuwa na title. Si tulipewa tu pale na tukaenda kule hata tukaingia kujenga, lakini jua kali ni wengi sana.
Mliingia kujenga?
Hata tulikuwa tumeingia kule na kujenga, kuja tena inabomolewa. Hizi vitu stall zetu.
Kweli?
Samani uliza wote.
Wakati gani?
Hata hii ndio tulikuwa napewa ya jua kali.
Wachana na hiyo bana. Wakati gani?
8, sababu wale walikuwa 85.
Ah, baba. Ile kitu nimefikiria,
Hiyo issue kama kesi kwanza, issue ya kesi kwa kotini, tujue status ya kesi kotini, tusije tuka
ende mjue hii kesi iko koti na inasema nini, who has been sued na amekuwa sued kwa nini. Unajua lazima hiyo, lazima tuende na sasa kama tungekuwa na one of the officials, hata niliwaeleza wale walikuwa hapo mbeleni watuambie historia vile walienda, mpaka nikawaambia leta documents. Hamna document yoyote, nyinyi ni kama mimi tu. We must have documents showing how the land was allocated to you, how it moved from Jua Kali mpaka kwa hii mwingine. Already watu walienda, tujue nani alikuwa ameenda police. Unaona police walituma file kwa ODPP, ODPP akasema is ni kesi ya civil nature, something like that. So that ndio tuone, unajua the reason why niwaambia mkuje hapa, kama tungekuwa na solution saa hii, ndio nimesema Njoroge akuja hapa kwa sababu hii maneno ya jua kali ni county government. Shamba, unajua land belongs to the county government. Ndio niliambia governor ambie Njoroge akuja hapa. So that tukienda kuona governor saa 7 tumueleze, tumwambie shida iko hapa na hivi na hivi. Sasa we don't have anything to show because tukienda kuona president on Wednesday, sasa kama ningekuwa na hiyo tungeenda kuona president, we could have put it in the agenda. So tukiweka kwa agenda sasa haiwezi kutusaidia.
Okay, tumeshukuru sana. Nafikiri tutasubiri sababu tuliambiwa case itakuwa determined on 30th of July. So tulienda kwa kina Assumpta.
Mko na nini?
Tulichagua wazee tukaenda kule kwa kina hiyo ofisi ya kina Assumpta.
Mko na case number?
Hawakutupatia chochote.
Unajua kama mngekuwa na case number, we could even send za wakili aenda angalia tuambie status. Sasa we don't know.
Tungeomba utupatie another appointment, tujaribu kuangalia wale watu wa ofisi, tunaweza kuja na hawa zote hapa, alafu akatupatia mwangaza vile mambo yalikuwa.
Watakubali.
I don't know, ni kuwauliza tutakutana hapa.
Lakini si muende wapatie case number tu.
Case file number, eh?
Because case number iko na kila document hapo ndani.
Haya,
Wale wamestakiwa na wale wanastaki.
tutafika tutawauliza. Okay, tumeshukuru sana.
Hiyo itakuwa mzuri kwa sababu ndio tujue how the land changed hands from Jua Kali to hiyo watu wengine wamechukua.
Kibigo.
Sio Kibigoro.
Okay. Otherwise tumeshukuru sana. Ya pili, mheshimiwa.
Lakini tukikuja kufika tukiona ilikuwa imekuwa grabbed, tujue ni nani aliwauzia, because I think hata nyinyi mtueleze, mtuambie nani alistakiwa na nani alikuwa anastaki. Nani alistakiwa? Ni huyu hiyo group. Nani alistakiwa?
Hawajulikani.
Na hao George Kandi walistakiwa?
Kipingor ndio walistaki.
Eh?
Kipingor ndio walistaki.
Ndio walistaki? Eh?
Hapa ikuji clear ni between.
We refer to the above.
Nasema tu between disputes.
This means of this Kibigoro self group was further allocated the same plot under plaintiffs on this allegation that Jua Kali rejected the same on the grounds.
Kasema town.
The same of hii Kibogero ndiye alienda kotini watu ya jua kali wastakiwe.
Start. Yes.
Eh?
Sababu wanasema walikataa hiyo plot hiyo time.
Lakini wanasema is 13 acres.
Yes.
Hmm?
Ndio hiyo 13 acres.
Hiyo yenu ilikuwa acres ngapi?
Ni sawa nafikia vile anasema, lakini ilikuwa 21, lakini sasa ilibakia 13 hiyo zimeandikwa hapo.
So iko 18 ila ina dispute 8. That what it means.
8.
Unajua nyinyi nataka tufanye hivi eh. Tukikuja kuona hii kesi inaleta shida, tutaita mkutano ya watu ya jua kali wote. Wote tuite mkutano ya watajua sisi tu, hatutaki watu ya serikali wakuwa hapo. Because sisi ndio wenye shamba. Kama mnataka hii maneno iende mzuri, watu ya jua kali wote tuitane, tuende hapo, whether there is a case in court or not, we go and take possession. Hiyo ndio itakuwa rahisi.
Nafikiri ni vizuri, naomba tutatupatia date kwa ofisi yako.
Tuitane watu ya jua kali wote, tutangaze, tuende hapo, kutoka hapo we maji actually tukuwe na hiyo mkutano hapo kwa hiyo on the ground.
Yeah. The ground.
Then kutoka hapo tuseme sasa hatuwezi kukubali kwa sababu hii land grabbers wamekuwa hivyo. That's the only time inaweza fika mpaka huko. Then kutoka hapo tuseme sasa watu wako hapo tufukuze, kama iko watu wako, hata kama iko kesi kotini tuseme hatutaki kujua. Hiyo ndio itakuwa rahisi.
Tumeshukuru.
Tuweke date.
Tuweke tupatie date.
Nitakwambia.
On top of that, Bwana Mheshimiwa, tunashukuru sana leo uko na representative wote wa Nakuru County. Tunataka kuleta maombi kwa ofisi yako na ofisi wale wengine wanahusika hapa, hasa watu ya county. Jua Kali garages tumekuwa ni wengi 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 sana. Tungeomba serikali itukumbuke, ituangalie.
Gavana amekubali, amesema kama iko shamba we relocate that. Gavana hana shida, that's why ametuma huyu. Gavana amesema shamba kama iko hiyo tukiichukua we will relocate all watu ya jua kali tuenda hapo. That's what I'm saying, Njoroge. Sasa umemaliza. Mtu unajua ukikuwa na hiyo utaendelea kuongea, hebu rudisha. Rudishia sasa wenyewe hiyo. Rudisha hiyo. Unajua akikuwa naye anafikiri na muongereza kaa chini sasa. Unajua kuendelea kuongea na sisi tuko na kazi nyingine. Sasa tufanye hivi eh. Wacha tuende turipoti kwa gavana ya kwamba hii kesi iko kotini. Wacha enda nyinyi muende mtupe kesi namba. Wacha tuende tuangalie ni nani ameenda kotini. Mimi Wairiu atatuambia baadaye, ataniambia ni nani alistaki nani, kwa sababu file iko. Na tujue nani alienda kuandika statement na aliandika kusema nini, documents wanu waliweka, tutajua hiyo. Using hata file ya huyu. Wacha niende nieleze gavana nimwambie, kwa sababu ile watu walikuwa wamechukua shamba illegally, kwa sababu ilikuwa ya okay, it could not be illegal because unajua mashamba iko na ukora mingi, watu wanaenda wana pita pita, wanaenda wanaweka nini. So tukimaliza kutoka hapo, let's just set a date. Watu ya jua kali wote tuseme tukutane kwa ground. Sisi tu hatutaki watu wengine, sisi tuende kufanya siasa tu na hiyo. Mkuje hapo, mkuje mseme shamba ni yenu nini nini, ndio tuseme watu wako hapo wame. Tuweke vigilante hapo. Watu wakikuja hapo tunasema hakuna watu wanaingia. Alafu kesi ikienda kufanywa, wakati kesi itakuwa kama ni kotini, sisi sote tunaenda hapo. We can tutafute wakili aenda akuwe ni joint kwa hiyo kesi. Wakili huyo tunajua anaenda kusema nini. So that hata kabla judgment haijapita, because hii watu wakienda na documents mkose nyinyi, hakuna mtu amepeleka documents zenu, and maybe at the same time ile watu wameuza shamba ni wale officials walikuwa hapo. Unajua they might hide some documents, na jaji akienda kupea uamuzi anaangalia documents gani imewekwa, ile nasema ni yenu na wale nasema ni yao. Au wakienda waweka yao minutes vile nimeona hapa, waseme sisi tukiwa allocated na nyinyi mnakataa na hamna document, itakuwa namna hiyo. But meanwhile tukienda governor tutamueleza Njoroge tumeongea and this is what we have agreed, lakini kesho tukienda State House I will mention to the president. Nitamueleza nimwambie iko shamba ilikuwa ya jua kali ikakuja ikafika in between watu ya jua kali walikuwa officials wakaenda wakauza wakatoroka wakaacha watu wa mataa. So tumeenda tumwambie pia tunataka atusaidie referred back to. Sasa kutoka hapo unajua akisema watu wataona imekuwa serious, ndio tuone vile tutasaidiana, si itakuwa ni mzuri. So tuangaliane hapa Friday. Friday tukutane hapa kwa sababu tutakuwa tumeenda Nairobi na tumerudi.
Na nyinyi enda muendelee kufanya uchunguzi muone ni kesi gani. Kama mnaweza pata ka document kidogo vile ilienda hapo tujue. Mimi ni wali hata tutatuma. Mko na case number?
Naona.
Tena kutafuta.
Enda mtafute case number mnipatie tupate wakili, tuenda angalie. Si itakuwa sawa? Asante sana. Wacha tuendelee na kazi nyingine. Friday tukutane hapa mapema.
Okay, mbarikiwe sana, muwe na siku nzuri, Mungu awabariki.
Asante. Asante.
Sharon.
Asante Njoroge.
Sharon.